Mechi bado ipo na hiki ni kipindi cha kwanza, timu zimeenda mapumziko.
Eh, eh.
Kwa hiyo mi nadhani mwalimu sasa ana homework ya kufanya kuendea mchezo husika, kwa maana sasa zile short plan ndo zile ambazo zitafanya kazi. Ni kweli tayari timu imeshachelewa, lakini cha uzuri tayari tumeshaona wapinzani nini wanacho na nini wanaweza kufanya, sisi tunacho nini na nini tunaweza kufanya. Kwa hiyo nadhani kwa Yanga kikubwa ambacho wanapaswa kukiangalia ni zile nyakati, wakati gani tumepoteza mpira, nini tunafanya, ni wakati tumepata mpira, nini tunaweza kufanya kuleta madhara kwa wapinzani. Kwa hiyo nadhani hapo pakifanyiwa kazi, na pia kwa mchezo wa jana naona determination ile ilikuwa iko chini, yaani tofauti na Yanga ambazo zimecheza na Simba kwa msimu ulioisha, ulikuwa unaona kabisa mchezaji ile hari na upambanaji ulikuwa mkubwa sana, tofauti na mchezo wa jana ambao nao walikuwa wako kawaida, wamepoa kiasi kwamba hata ukianza kuangalia mchezaji kama wachezaji walikuwa wanacheza nafasi za katikati, ni mara chache sana ambazo wamewini mipira kutoka kwa wapinzani. Mara zote wapinzani walikuwa wanawini na kama pambano yote wapinzani walikuwa wanapata faida.
Okay. Ya, gap la wale wachezaji watatu waliokosa ITC limeifanya Yanga kuwa dhaifu kwenye mechi.
Kwa jana mimi sioni kama Yanga walikuwa dhaifu kiasi hicho, isipokuwa tu kwa sababu Yanga walikuwa nyumbani, kwa Afrika ni walipaswa lazima washinde. Lakini kusema walikuwa dhaifu kwamba anaonekana kama wale mabwana wanacheza na timu sio ya level yao.
Shabani Jumaa, Mayele
Yeah.
na waliokuwepo,
Nadhani mimi ndo narudia pale pale, Yanga jana hawakuwa dhaifu kiasi hicho, isipokuwa ni utaratibu. Lakini ni kweli kwa upande wa kulia kama Shabani, kwa namna ambavyo anacheza angesaidia timu kuweza kupush kwenda mbele, na kama unavyoona jana hata Adeyum alikuwa kama na wasiwasi na kuwa na uwezo wa kupeleka timu mbele.
mzoefu anajua michuano ile. Okay.
Kwa hiyo ni mapengo, lakini mimi nadhani Yanga hawana udhaifu wa kiasi hicho kwa wale mabwana, isipokuwa tu ni wale wana timu, Yanga wana wachezaji.
Okay.
Kwa hiyo ni pambano kati ya timu na wachezaji.
Mchezaji Farhan, kile kilichofanyika cha wale pengine kuto kuingia vyumbani na nini, wanahisi kama kuna hujuma za hapa na pale, akitengenezi ugumu kwenye mechi yao wale marejeano.
Ugumu upo Lwambano. Mara nyingi nasema football yetu ina mambo mengi ya nje ya uwanja, yaani nje ya uwanja ni 60, ndani ya uwanja ni 40. Kwa hiyo ugumu upo, na hii ni kwa Young Africans ni wake up call, kwa maana ya kwamba mwenzenu tayari amekuja na ameamini kuna mazingira ya kwamba hayako sawa kwenye uwanja wako wa nyumbani, hajaingia kwenye dressing room. Maanake ni kwamba hata kwa klabu ya Yanga pia utakavyokuwa unaenda Nigeria, maanake ni kwamba hata wao kutakuwa na mazingira, wanaweza wakatengeneza mazingira ya kwamba kuna kitu hakiko sawa, ili mradi wakutoe mchezoni, saikolojia yako isiwe sawa. Kwa hiyo kwa Yanga hii ni kwa maana ya kwamba sasa mechi, yani ni mechi kweli kweli, kwa sababu itakuwa ni mechi ya ndani na nje ya uwanja huko Nigeria, kuanzia airport mtakapofika, kuanzia safari mpaka kwenda ambapo unaenda, kwa sababu ni mji wa pwani wanasema. Kwa hiyo ni mbali ambapo Young Africans wanaenda kucheza, sio Lagos ambapo watu wengi wanapafahamu. Kwa hiyo naam, kwa hiyo inahitajika maandalizi ya kutosha mno, kwa maana ya kwamba tayari mwenzenu ameonyesha nyinyi yeye hakuko sawa.
Ni pwani huko ya ndani ya Nigeria.
Kwa hiyo mimi naamini Lwambano, Yanga kwanza wasafiri na staff ya kutosha sana. Yaani lazima uende na staff ya kutosha kuendana na
Okay.